Ni lazima Watanzania tusimamie rasilimali zetu. Tukiwachekea chekea tutaliwa. Nasema uongo jamani? Kuna mtu anapenda kuliwa kwa kuibiwa hela zake? Sasa ni lazima tusimame sisi Watanzania kwa kulinda rasilimali, na hasa hizi rasilimali za maskini. Tumekusanya mpaka kwa akina mamalishe, wakina nani, fedha unazitumia zinapelekwa kule Uingereza zikapigwa, waziri wa Uingereza akajihuzuru. Sisi wa huku aliendelea kula raha tu. Angekuwepo wakati huu sasa hivi. Lakini hii ndiyo dhamira ya ukweli. Na saa nyingine ukisema ukweli watu wanachukia, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli hata mbele ya Mungu. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya sherehe.